Leo shout out to everybody ambaye design kama nimemfikia kinoma noma. Hope you change your habits, au sio? Hii ni time ya kudondoka na mgeni, pia ni time ya kujua ni nani ambayo tuko na studio. Hii ni time ya wao kuweza kujitambulisha kwenu so that we can kick off na zile interviews. Tuanzie pale.
Yes.
Aoi. Tanzania International, Uganda, East Africa, Rwanda, I don't know, I deal with number one suspect Badman, Kabaka Muraga, Koche Muswaga na Sestenga. Nitwa number one suspect Badman, uchuranga raga nkekwa raga ncuranga reggae ntawe chiki. You don't know, representing Uganda International Reggae Dance Business, me deal now by touch me music. International professional, number one suspect dance terrorist. Aoi.
Yeah, man.
True that.
Yeah, man. Kuna watu wamesikia dancehall tu na kile cha kile kimsunyo kile.
Number one suspect.
Yeah, nimefanya different, I do introduce I man. I call myself, I man represent Uganda, Rwanda, Africa International. Kuna inamaanisha mingi sana.
Yeah.
So I'm real. Like I man represent Uganda, Rwanda, Africa International Reggae Dancehall.
Yeah, man. Yeah, man.
Na East Africa pia, si ndio?
Yeah, man. Yeah.
So mimi I'm an origin of Rwanda, born and raised in Uganda. So basically I'm a Ugandan with the origin of Rwanda. So due to
Vipi kuhusu Kiswahili? Fresh kinapanda.
Kiswahili kinapanda, kinapanda, alafu sometimes kinapunguka.
Sasa
Kinaporomoka kidogo.
inabidi tukiweke sawa hapa leo. Hapa mzee baba.
Da, hatari sana.
Yeah, bwana, mimi naitwa Medi Molin. Yeah, Medi Molin. Yeah, kijana wenu wa kawaida hapa, nakuja kuintroduce ngoma yenu na represent Tanzania.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Kwa nini umejiwekea ati kijana wenu wa kawaida?
True that.
Au kisa intro ya ujamaa imekuwa nina bonge la punchline. Katumia dakika 5 kujiintroduce, unajua. Ah, kijana wenu tu wa kawaida, unajua, sasa mimi ndo tunaanza anza muziki,
Molin.
Yeah, Medi Molin. So unajua
tunaelewa.
Medi Molin.
complications zikiwa nyingi zaidi unaweza ukampa mtu hard time ya kukuelewa.
Mimi natamani kujua Medi, hii ni ngoma ya ngapi sasa hivi?
Ni ngoma yangu ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu.
Progress vipi kuhusiana na muziki wako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, movement zinasogea kwa sababu ukiangalia mapokezi ya ngoma ya kwanza mpaka sasa hivi ya tatu, kuna sehemu naona nafika kwa sababu kila siku naona fan base yangu inazidi kukua. Na ukilinganisha na mwanzo na sasa hivi ni tofauti.
Okay.
Yeah.
So let's talk about dancehall.
True that, true that.
Yeah.
Does it have to come with a package because you have a Rasta, you're a Rasta man? Like, if I didn't know you, I'll be like, if I meet you, I'll be like, yeah, you're doing a dancehall. Or like some reggae type, like you'll be there, like,
And I will surprise you. I will surprise you. I always say yes, I man do dancehall, but I man do spiritual music.
yeah.
I feel, well, I believe that whatever I do, and always say that the fire all time you come from the Most High.
Yeah, man.
I will never tell you. I will say it. I've said it. Some other brothers feel like it's not true, but I'm real.
Yeah, man.
Like I feel why it's. I can never tell what I'm going to sing.
Yeah.
And I listen to music. I listen to conscious music, every kind of music, but I never know how to sing any man's song in the world.
Yeah. Where do you get your inspiration to write your music?
My society speaks a lot, and my daily life also speaks a lot, because I believe at the end of the day, before we reach somewhere else, it is all about us. If it is happiness, we should have happiness with those that are around you before even strangers also.
Okay. Safi.
So yeah.
Sebo.
Yeah, true, man.
Ogamba ki?
Jeni muganda ngagamba, ate kati gwe ngoge.
Oli bulungi? Nze njagala twogere Oluswahili kati. Batutegere bonna we batuwulira.
Esibu. Bonna batuulire nga twogera Luswahili. Kiswahili vile tulisema, vile nilisema ni hapa Tanzania mi si mgeni, yani wa kwanza, si siku ya kwanza kuja huku.
Yeah.
So nimekuja mara mingi nikifanya mziki, niko na rafiki zangu hapa, Bushoke yupo anaangalia, big up
Okay.
Ah, nice.
on yourself. Na wasanii wengine hapa, lakini nimekaa Kenya like when I was in my also hustle. When we talk of music of today and who I man have come to be, but it's been a journey. Nimetoka mbali, si ndio?
True that.
So yani Kiswahili nikajifunza Kenya, nikaja hapa, familia yangu inaangalia hapo Mwananyamala hapo ya Tanzania, so ukajifunza funza.
Oh, yeah. Yeah, man.
Umetisha.
Ni noma.
Medi, mi natamani kujua pia hii ni ngoma yako ya mwaka 2019, ni platform ambayo inakupa sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Ni nini ambacho umejiandaa nacho kwa mwaka huu?
Kikubwa zaidi ni mashambulizi kwa sababu ukiangalia mwaka jana nilikaa kimya kidogo kutokana na shughuli zingine za shule na mambo mengine ya kimaisha, ila this time nimerudi official. Kwa hiyo watu watarajie vitu vikubwa zaidi hapa kwa sababu Baada ya kuachia ngoma kuna ngoma nyingine inafuata soon.
Alright.
No.
Yeah.
True that.
Yeah.
Yeah.
Oya, ni time ya kudondoka na mchongo ambao tuko nao mezani kwa siku ya leo, pia unakuhusu. Take your pen and pencil and paper and write it down.
Hii nyimbo inanikumbusha nyimbo ya Sean Paul na Kelly Rowland. How deep is your love? Kauliza, yani Kelly Rowland kuanzia mwanzo ile nyimbo How deep is your love? Sean Paul hajamjibu, kaimba vitu random. Pale mwishoni kabisa kaambia deeper than the ocean, deeper than the sea. You and me girl. Sasa huyu naye kamwambia tabasamu, demu kakataa kutabasamu.
Kaja kusmile mwishoni, si kwambia atasmile mwishoni.
Mpaka mwishoni ndo amesmile. Ah, noma.
Lakini katabasamu kidogo.
Okay, mziki wako ume transit, naweza kusema mziki wako ume move kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kidogo mwishoni.
Una feel vipi unavyoona kwamba lile pumziko lako la muda mrefu at least pia umeweza kurudi na kitu kizuri?
Nachoshukuru cha kwanza kwamba nilikuwa nimepumzika kwa muda, ila baada ya kurudi pia watu bado wananisapoti. Ya hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni vigumu sana ukikaa sana kimya afu ukarudi, watu wengi sana huanza nda, vipi umeacha au umepotea?
Amekuaje? Alright, true
Ya.
Hebu let's be honest, watu wengi sasa hivi, wasanii wengi wanaogopa kutoa nyimbo sasa hivi kwa sababu ya mfungo wa Ramadhani.
that, true that.
Wanasubiri kwanza hii ipite alafu ndo waanze kuachia ngoma. Wewe umeona liwalo liwe mzee.
Hapana, sijaona kwamba liwalo liwe. Sema kwamba wimbo ulikuwa umetoka kabla ya Ramadhani kuingia.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ni mipango tu ilikuwa haijakaa vizuri.
Okay.
Kwa ilikuwa tayari baadhi ya sehemu ilikuwa tayari ushaenda na interviews zilikuwa zinaendelea.
Yeah. Nice.
Kwa hiyo Ramadhani ikawa imekuta wimbo katika process unaendelea. Kwa hiyo ndio.
Okay, that's good. That's good.
Number one Suspect, Badman.
Yes.
Sema papa.
What's the song about, bro? Ngoma inahusu nini?
Ngoma sijui wako na ngoma ngapi, lakini nimewapa ngoma nyingi.
Uh-huh.
So niko na ngoma nyingi kuhusu, I mean, kuhusu love, woman things.
Love. Oh, are you in love?
I'm in love?
Mm-hmm.
I'm always in love.
Oh, man, that is so sweet.
Hey, so Migale Mshuga nawaimbia pia then conscious music kuhusu maisha, kuhusu niko na nyimbo kama We Are Bad. We Are Bad, nikisema we are bad kwa vile tunaelewa kidown, so yani kusema if I say we are bad ama in a slang ni kusema yani tunaweza, tuna uwezo, yani despite tunapotokea chini wala nini, lakini you can always make it.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Tuna uwezo wa kufanya mambo afanyike, yani pia ufanyikiwe. So hiyo We Are Bad, ukiangalia video ndio nyimbo, yani video inajiongelea.
True that. Nataka tukutenge kidogo.
Yeah.
Unaniruhusu nani?
Kufanyaje? Kunitega mimi?
Tukutenge kidogo, tukutenge kidogo.
Mwanza kuongea aya nitenge.
Tena
Okay, oyagala kukola collab nani wano Tanzania?
Wano njagala kukola collabo, nataka nifanye collabo na any given, if I have a chance. Kwa kweli wasanii wote wanataka wafanye na msanii ambaye ana jina, but I believe that hiyo ni God's plan, because I believe that music is ni vile nilisema, music is spiritual.
Sure. Mm-hmm.
You connect for an hour and then you end up coming up with music.
Yeah, inatokea tu ma connection yanapatikana.
So inatokea. Yeah, man.
Tuilabe. Oya, press play hii hapa basi bro.
Woman keep it on 100. Woman keep it on 100. Number one suspect on this. Tough up on it. Introducing this one to all of them. Girl them sugar, they swinging up. Just I'm in there. Woman, me want to talk with you. Just I'm in there. Woman, me want to tell you something.
Yes, we're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Yeah, design kama ndo hizo chupa mbili umetoka kuzicheki leo kupitia hapa hapa. So keep on requesting na keep on kuagiza hivyo vitu vifanyike. Me I want to know. You are Rwandese, raised in Uganda, now you're in Tanzania. Technically East Africa is yours. Why did you pick kushoot video Rwanda na sio Kenya, sio Uganda, sio Tanzania?
I think kweli nimekuwa kila sehemu nikienda, kama hivi niko huku nawezi kuwa nimekuja biashara fulani vingine, But because I'm music, mimi ni muziki, mimi ni mission. So everywhere I am is music. I am music. I can't change. Nikusema maybe I had an opportunity kuwa Rwanda in a very short time, nikaona nika fall in love with the atmosphere, the area, na, yeah.
Area na nini, girls, platform.
So ndio nikaamua, since it was actually audio nimefanyia Uganda, ilikuwa my first audio. Juu I've been based like in South Africa for many years.
Nice.
Na hizi video zingine zote nimefanyia kule. So audio ilikuwa ya kwanza kufanyia Uganda, ambayo is my country. Same way home in Rwanda, nikaona it, I mean, it's a blessing. It just happened. Nikafanya video huko. But otherwise nyimbo kama Rwanda ya Kinyarwanda Tombola video wanayo. So nafanya, that's how I do my music. Nikifanya Kinyarwanda, nikipata inspiration kwa Kiganda, the same way message, I just wish that I can speak. Yes, I believe music in one language, but I wish I can explode in 1,000 languages.
Kweli. Easy. Mzee baba, Kinanda?
Yeah.
Mimi natamani kujua kitu kimoja. Natamani kujua kitu kimoja. Okay, mwaka 2016 ngoma yako ya kwanza.
Yeah.
Tutarajie ngoma ngapi kutoka kwako? Sababu tayari umeshaamua kurudi na hutokaa kimya umesema.
Yeah, sitokaa kimya. Sitaki kuahidi kabisa kwamba watu watarajie kwamba ngoma 5 au 6 au ngapi, kwa sababu nitakuwa natoa ngoma kutokana na upepo unavyoenda. Kwa hiyo ila watu watarajie ngoma nyingi sana ambazo zitakuwa nzuri. Yeah, kikubwa ni support yao. Ngoma zitakuja nyingi sana. Hata baada ya hii kuna ngoma soon itatoka, ipo kwenye process, kuna vitu vinamaliziwa, itatoka kwa sababu hii ngoma yenyewe imekaa sana. Baada ya kutoka kabla ya Ramadhani, ilikuwa mwezi mmoja kabla, ndio maana hata Ramadhani imeikutia. Kwa hiyo itakaa
Kwa unaanza kutoa audio kwanza au unatoa full video na audio?
Nitaanza kutoa audio, then after 1 week itakuja video.
Okay. Yeah.
Basi Kinanda.
Nice.
Oa, mimi naona twenzetu break.
Basi ngoma.
Au unasemaje mzee baba?
Basi gitaa.
Mtu mbadi kabisa. Naam, welcome back in the building. Ni time ya CHAMBA. Ni time ya kudiscuss topic ambayo tuko nayo mezani kwa siku ya leo ambayo ni very simple, right?
Tunatamani kujua kipaji chako ni kipi kwa upande wako, but for here huku kwa sababu tuko na wasanii wanamuziki, inabidi tuulize mbali na hicho kipaji kama wana extra talent ambayo labda wanaweza kutuambia wako nayo.
What's your talent?
Do you have any other extra talent?
I can say I had you, nilikusikia ukisema anything you can do and make money, it's a talent.
Man, yeah.
So I have so many talents since, because I still live and make a lot of things, especially yes, in the kwa music, instruments, yani najitahidi.
Oh, you play instrument.
I try guitar, and then I also definitely try production.
Nice. Nice.
Juu niko na production house, so niko najifunza pia.
All right.
Okay.
So I can say I'm totally talented musically because 100% because
100%.
Safi.
Yeah.
nawezi nijue, I can feel, but I wouldn't know how to touch it.
I know.
Yeah.
Okay, hapa mzee baba.
Apart from music mi ni kinyozi mmoja mzuri tu ambaye
Yeah.
Wacha.
Nice, bro.
naweza
That is so nice.
nikakufanyia ustaarabu mzuri tu wa nywele zako kwa staili tofauti tofauti ambao unaitaka, kwa sababu before sija official sana katika mziki, yani nilipata bahati ya yani kujua namna gani naweza nika design mtu akapendeza nywele zake katika upande wa kunyoa.
Wanamuziki. Yeah. Sorry.
Yeah.
Ni kweli kinyozi hajinyoi?
Inategemea na style ya kunyoa.
Wewe unaweza kujinyoa?
Mbona mimi nimeona video kinyozi na
Mimi
Ile do it yourself, eh?
Instagram.
Wapopo wale.
Hadi ana share nani kioo kwa nyuma.
Na kile likioo kwa nyuma nini?
Yeah. Unaweza kujinyoa ila inategemea na style ambayo unataka kujinyoa. Kuna style ni ngumu sana kujinyoa.
Oya Blodi, pala vipi?
Hatujazungumza style. Unaweza kujinyoa, je, kujinyoa hapana.
Hadi pala ushindwe.
Yaani tayari inategemea.
Nagonga pala tu.
Si ni style pia hiyo eh.
Mwenyewe.
Wewe.
Okay. Wewe ladies first. Najua mimi wanapendaga.
Mi naweza kuimba. Sema tu sijawaga serious na nani. I can really sing. I can literally, I can, wait.
Clap for yourself.
You really do.
I can sing na I'm sure watu ambao wameshaniangalia like na karaoke zinazozifanyaga na kuimba kwenye show, I can actually sing. Na wale ambao wamekuwa na mimi from scratch, I used to sing. My dad has videos of me when I was little.
In the bathroom?
I used to have this little tutu dress. I used to sing napendeza. Oh, you should see that video. It's legit. You?
Ya, mimi na talent nyingi sana.
Tunataka tu moja.
Mbona kwa mnaona hivyo? Hivi hivi kula ni kipaji, tulikataa hiyo.
Hapana, tulishasema
Hiyo inakuwa ni hobby.
Amna, yeah, mi naimba na rap mini, yeah, I can be a DJ pia, nahisi hiyo talent ninayo.
wewe. Yeah. Yeah, yeah, kwako nyingine kameza dawa za minyoo, sawa?
So zote hizo ni matalanta tu. Hiyo nitaifanyia kazi.
Nakumbuka last time pia nishakuona kwenye kucheza.
Yeah, bro, I'm a very good dancer pia, yani hiyo
Yeah.
Yeah, sure.
talent nayo.
Yeah.
Ninazo hiyo. Oya, tunamalizia hapa. Instagram wakucheki wapi?
Yeah, Instagram kama kawaida Medymolin, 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 haina underscore wala nini, haina mbwembwe.
Haina mbwembwe wala nini, eh.
Umetisha pale.
Yeah, kwa Instagram nipo, Twitter, Facebook, as number one suspect Badman, no.1, no.1 suspect space Badman or suspect. Utanipata popote.
Umetisha.
Yeah.
That's good. Follow me on Instagram at Vanilla Dama.
Oya. Follow me on all social networks, TBWA360. Tumemalizia hapa kwa siku ya leo. Shukrani kwa wageni ambao wameweza kufika. Hizo ndo video zao pia, endelea kuzicheki kupitia EastAfricaTV na kurequest kwenye zile show zetu pia.
Thank you guys for coming.
We out. See you guys tomorrow, same time, same place.
Love ya.